E bwana, inavyoonekana ni kwamba Carrymastory hataki kumwachia Diamond Platnumz hivi hivi, yani hataki kumwacha Diamond Platnumz akapumua, anamkaba koo kweli kweli. Na toka asubuhi nimeweza kukuletea story ambayo inamhusu Carrymastory kumdisi sana Diamond Platnumz kuhusiana na zile picha ambazo Diamond anakuwa anaziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo zinamuonesha yuko huko Marekani akiwa na Swizz Beatz pamoja na Alicia Keys, au sio? Kwa sasa hivi tena Carrymastory kaibuka na story mpya ambayo kwa namna moja au nyingine imeweza kuzua gumzo, na mimi nikaona sio kesi, sio issue, kwa sababu huyu mdada ni kama vile hater kwa Diamond Platnumz, au sio? Ya, ni mpinzani wa Diamond. Yani siku zote yeye waga hamkubali Diamond, anamkubali Harmonize pamoja na Alikiba, lakini Diamond Platnumz ni mtu ambaye hamkubali kabisa, yani pigo wa garagaza. Carrymastory ni mtu ambaye hamkubali Diamond, lakini haiwezi kapita siku pasipo kumposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hapo ndo ushangae sasa. Yani ni mtu ambaye anamuhate, at the same time ni mtu ambaye anamuingizia pesa. Kwenye interview mbalimbali ambazo Carrymastory waga anafanya, anasemaga mwenyewe kwamba Diamond ni moja kati ya watu ambao wanamweka mjini, lakini wanamweka mjini kwa mabaya, au sio? Ya kwamba yeye anamuhate na waga anaposti habari zake kupinga au anaposti habari zake in opposite way, ili mradi tu kwamba aweze kuonekana kwamba yeye ni haters wa ni moja kati ya mahaters wa Diamond, au sio? Sasa tukiachana na hayo ni kwamba Carrymastory ameweza tena kuposti picha ile ile ya Diamond Platnumz pamoja na Swizz Beatz pamoja na Alicia Keys na meneja wake ambaye ni Babu Tale. Alafu then akambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba hebu jamani tuambieni ukweli. Diamond haiwezekani tu mtu from nowhere eti Swizz Beatz amshobokee Mondi hivi, amshobokee Mondi hivi na mke wake. So nakumbuka kipindi kile Gere imetoka ambapo ile ngoma ilikuwa ni ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond, au sio? Sasa huyu hapa anasema kwamba haiwezekani tu mtu from nowhere amshobokee Diamond na mke wake. Alafu anasema kwamba kuna hela imemwagwa hapa, yani imemwagwa sana hapa. Hakuna star wa Marekani anayetoa kiki bure, au sio? Ya, anasema kwamba kuna pesa ambayo imemwagwa pale, yani hakuna star wa Marekani ambaye anaweza kumshobokea mbongo bure bure. Sasa watu bwana, baada ya kuona huu ujumbe kwa Carrymastory wameweza kudropisha komenti zao nyingi sana hapa ambazo zimenifanya nichukue mic alafu nije nikusanue hapa kutokana na huu ujumbe ambao Carrymastory kaweza kuandika kwamba mtu bwana, haiwezekani from nowhere tu akaja kuanza kukushobokea wewe ni nani bwana? Marekani, mastaa wa Marekani bwana, mbona wana maisha yao, wana pesa zao, wewe ni nani mpaka waanze kukushobokea? So unajua zile. Sasa wa kwanza hapa anasema kwamba mnasemaga Diamond Platnumz leo anaga hela. Leo amemwaga hela. Hebu jamani kuweni na msimamo katika maneno yenu, au sio? Kwamba huyu Carrymastory waga kila siku anasema kwamba bwana Diamond Platnumz hana hela, zile ni show off tu za kwenye mitandao ya kijamii, hana chochote kitu, yani yupo yupo tu, Wasafi TV sio yake, sijui ni nini, si unajua zile. Lakini leo ka appreciate kwamba hapa kuna mpunga mrefu sana ambao umemwagwa kwa Alicia Keys pamoja na Swizz Beatz ili kupromote kazi za Diamond Platnumz, au sio? Sasa huyu hapa anasema kwamba si mnasemaga nyie kwamba Diamond Platnumz anaga hela, leo kamwaga tena mpunga mrefu. Anasema hebu kuweni makini bwana na maneno yenu. Kuna mwingine akasema kwamba mara hana hela, mara anamwaga hela, mbona hamtulii sehemu moja bwana, unaonekana wewe hata kwenye bedi hautuliagi. Kwamba Carrymastory bwana anaonekana hata kwenye bedi si mvumilivu, hatulii, yani hayupo na msimamo, au sio? Kwa sababu juzi amesema Diamond Platnumz hana hela, ana show off tu za kwenye mitandao ya kijamii na nini, lakini leo tena akasema kwamba huko Marekani kaenda kumwaga kipunga kirefu sana. Kuna mwingine hapa anasema kwamba kwa hiyo Mondi ana pesa kuliko Alicia Keys pamoja na Swizz Beatz. Hebu acha masihala wewe, ni mapenzi tu, mtu kaona mtu anajituma, alafu Diamond Platnumz bwana anakaa upekee fulani hivi ambako anakaa upekee fulani hivi kimuonekano, kajanja janja sana, au sio? Ya, huyu hapa anasema kwamba Alicia Keys pamoja na Diamond ni watu ambao vipato vyao vimetofautiana, au sio? Automatic Alicia Keys ana pesa nyingi sana kuliko Diamond. Lakini vile vile huyu hapa anasema pia hata huyo Swizz Beatz inawezekana ana pesa nyingi sana kuliko hata Diamond. Anasema kwamba Ni mapenzi tu ya watu. Watu wamemuona Diamond Platnumz anaweza, anajituma kwenye kazi zake, so wameamua kumpa support. Na anamalizia kwa kusema kwamba Diamond ukimwangalia ana kaupekee fulani hivi ambako kanamtofautisha, au sio, na wenzake au wasanii wenzake. Kuna mwingine akasema kwamba wamejazana sableni pale, akaweka vimaji fulani vya kucheka. Kwamba hizo picha ambazo naziona hapo hivi bwana Diamond Platnumz bwana wamejazana kinoma noma sabreni. Kuna mwingine akasema kwamba na wewe si utumie hela kuwapata hao. Unaona kwamba kama kitu ni simple, kama kitu kinawezekana, basi Carrymastory na wewe awambie au na yeye awambie wasanii wenzake au wasanii ambao anawasupport kama vile Alikiba pamoja na Harmonize, na wenyewe watumie pesa bwana kuweza kupromote kama ni kitu ambacho kinawezekana. Kuna mwingine akasema kwamba wamwage wasimwage sisi haituhusu. Kuna mwingine akasema kwamba we boya kweli umechanganyikiwa baada ya kusema I say, okay, naachana na hiyo comment. Kuna mwingine anasema kwamba kumbe leo ana mihela eh. Ya, kwamba huyu hapa anamwambia kwamba kumbe ana mihela eh. Ya, maana siku zote Carrymastory waga anampinga Diamond na kusema kwamba hana pesa bwana, lakini leo anasema huyu jamaa kamwaga pesa. Kuna mwingine akasema kwamba it's about business. Ukiwa mfanyabiashara unatafuta njia ya kupromote your business, na Diamond Platnumz ni mfanyabiashara mzuri, kwani hawa wasanii wengine wao si wamwage pesa, wamwage pesa pia kwani wanashindwa nini, au sio? Ya kwamba it's about business, ni hali ya kibiashara tu, au sio? Diamond Platnumz ameamua kupromote biashara yake kwa kutumia hiyo njia. Anasema kwamba hawa wasanii wengine ambao wanatamani nafasi kama hizo si wamwage pesa na wenyewe, kwani wanashindwa nini? Of course ni kitu ambacho kinawezekana. Alikiba sidhani kama hata kama au Alicia Keys pamoja na Swizz Beatz wanahitaji pesa eti ili waweze kumpromotia kazi zake, sidhani kama Alikiba hana uwezo wa kutoa, wala Harmonize sidhani kama hana uwezo wa kutoa, lakini ni kisimati fulani tu ambacho mtu anatokea kukukubali, that's why inakuwa vile. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, tunaoteseka ni sisi wa Mbeya. Kwamba Wambea ndo wanaoteseka kwa sababu Diamond Platnumz kufanya vile, yeye anafanya kwa nia ya kupromote kazi zake, lakini watu nakuta wanamsema kwa mabaya. Kuna mwingine akasema kwamba labda wewe ndo huwezi kumshobokea, mbona Vanessa Mdee kashobokewa, au sio? Ya kwamba mbona Vanessa Mdee kashobokewa na nini? Labda yeye mwenyewe Carrymastory ndo hawezi kumshobokea Diamond. Kuna mwingine akasema kwamba wivu tu jamani. Kuna mwingine akasema kwamba imebidi tu nicheke. Kuna mwingine akasema kwamba hamna wa kumfananisha kwio, hebu tulieni bwana. Kuna mwingine akasema kwamba basi Diamond atakuwa na hela sana, ile kauli ya kuwa hana hela muifute katika hii peji. Unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba jamani hizi picha zitawasumbua sana. Kuna mwingine akasema kwamba mimi jamani, naombeni tu Diamond Platnumz mumuache kama alivyo. Of course comment za watu ni nyingi sana na nyingi zinaonekana kumtetea Diamond Platnumz na kumponda Carrymastory kwamba salisema pale awali kwamba Diamond hana pesa, salisema hivi na hivi, lakini leo ka appreciate mwenyewe kwamba kuna pesa ndefu sana ambayo imemwagwa kwa Swizz Beatz pamoja na Alicia Keys kuhakikisha kwamba mziki wa Diamond Platnumz unafika kimataifa zaidi. Na za chinchini inavyosemekana ni kwamba kuna collab ambalo linakuja kati maybe ya Alicia Keys pamoja na Diamond Platnumz, nani ajuae? Kwa sababu wako huko ameenda kwa ajili ya show, lakini pia akatembelea ofisi au studio za Swizz Beatz. Ni kitu kizuri sana, ni kitu ambacho of course kwa namna moja au nyingine kitamfanya Diamond Platnumz aweze kufanya kitu chochote kile na Swizz Beatz. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.